Ni kwamba polisi hapa jijini Nairobi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya madereva wa teksi za mtandaoni waliokuwa wakiandamana wakidai malipo bora. Madereva hao wanaotumia teknolojia kuendesha biashara zao wanadai kwamba shilingi 30 kwa kila kilomita ni kiasi cha chini mno kuwawezesha kukimu mahitaji yao. Aidha, madereva hao na wadau katika sekta ya uchukuzi wa teksi hizo wanaitaka serikali kubuni sheria zitakazotumika kudhibiti sekta hiyo na kuwapunguzia mzigo wa gharama.
I am a reporter who knows what he number plates.
Car wash ni 1400 Gachagua daily daily. 14.
Hizi prices. Kama ni commission, Uber, Taxify, Little Cab zote zikuwe standard. Bei pia ikuwe standard. Kama ni 50, kama ni 60 per kilometer, 4 bob per minute. Na sisi wote tutakuwa tuko kazi. Eh? Otherwise sisi wote tunaumia hapa, serikali haiingilii.
It's really difficult. When fuel is going for 100 shillings and they're paying us 16 shillings per kilometer, you can imagine from that 16 shillings, they want, like Uber will take 25%, Taxify will take 15%, and plus the other apps, their percentages that they put. And on top of that, out of that 16 shillings, you're supposed to fuel your car, you're supposed to do wear and tear repairs, and it's very little money.